Mambo vipi bwana?
Ah, si fresh.
Naona umekaa kinani umesubiri game masaa afike.
Tunaisubiri kwa hamu sana.
Unafahamika kwa majina gani?
Kwa majina naitwa Gadson Venus Philipo, shabiki wa Yanga kindakindaki.
Shabiki wa Yanga lialia. Nawapia nauzi kabisa hapa uelewi. Bana, mchezo wa leo mnacheza na Mtibwa Sugar uwanja wa Azam Complex. Lakini kwenye mchezo wa leo tumezoea kumuona Khalid Aucho akicheza, leo hayupo. Kukosekana kwake unakuzungumziaje kwenye mchezo wa leo?
Kukosekana kwa Aucho si kwamba Yanga haiwezi kacheza na ikapata matokeo. Hapana. Sisi tutacheza, kikosi kwanza ni kipana. Hata angekosekana kwenye mechi ya kimataifa Aucho, ni mara nyingi sana amekuwa akikosekana na tunapata matokeo.
Lakini angalia, ni mchezaji muhimili kwenye kikosi, katikati hakuna kumtoa pale.
Ni kweli katikati pale yuko vizuri, lakini mbadala wake na yeye ni mzuri tu pia. Kwa hiyo kukosekana kwake si kwamba tunaweza tukakosa kupata matokeo. Hapana, matokeo tutapata na wajipange vizuri. Mtibwa wale ni timu ndogo sana kwa sasa hivi.
Anaenda kucheza na Mtibwa ambayo ina Zuberi Katwila aliyewafunga akiwa na Ihefu brother. She. Sisahau she.
Ni kweli yule kocha ni mzuri,
We hauogopi, unaenda kukutana na Zuberi Katwila wa Ihefu ambaye amehamia Mtibwa she.
siwezi kumwogopa. Siwezi kumwogopa kwa sababu kikosi changu ni kizuri, ni kizuri sana, na naweza labda nikasema kwamba kwa upande wa Gamondi anaweza kaweka kikosi ambacho ni cha kawaida kwa sababu ile timu ni ya kawaida tu. Pale katikati nadhani hata akikashwa boy pale anaweza kakava vizuri. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba tunaenda kufanya vizuri na tutaperform.
Ushindi unapata brother.
Ushindi upo kama kawaida.
She, kama ngapi? Mbona kama unaogopa vile?
Yaani ushindi upo vizuri sana.
Kama ngapi?
Wale tutawapiga kama 5-6.
She, hujawahi kufunga sita ujue.
6 tushawahi kuwafunga.
Watu gani? Msimu?
Sio msimu huu. Enzi hizo za miaka ya nyuma tu.
Kwa leo ushindi wa hakika.
Leo ushindi wa hakika.
Kitu gani kinakupa jeuri brothers? Unajua Mtibwa yupo nafasi ya mwisho. Kuta unang'ang'aniwa she.
Hawezi kutung'ang'ania sisi. Hawezi.
Unang'ang'ania na Katwila yule.
Hana ubavu huo, hana ubavu huo wa kutung'ang'ania sisi. Sisi tuna kikosi bora zaidi yake na wachezaji watacheza kwa morale ile nzuri sana kwamba ili tuweze kuendelea kuwa pale juu.
Baada ya mchezo huu mnaenda CAF. Unazungumziaje mchezo unaokuja dhidi ya Medeama katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Mpo nafasi ya mwisho kumbuka.
Medeama ni timu nzuri, tuliiona ni timu nzuri, inacheza vizuri, inacheza kwa kushambulia na inazuia vizuri, inakaba vizuri. Kwa hiyo ni mchezo utakuwa mgumu, lakini tuna imani wanayanga na mashabiki wote kwa ujumla tunaenda kupata matokeo pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Jeuri ni nini ambayo nakufanya wewe useme kwamba unaenda kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Medeama ambao ulitoka nao suruhu ya 1-1 tena kwa kuchomoa?
Cha kwanza pale uwanja wa kwao Medeama pale, isingekuwa ni refa pale tulikuwa tunatoka na matokeo, pointi 3 tulikuwa tunachukua, ila kwa sababu refari alifanya ndivyo sivyo na yeye ni binadamu, basi tukatoa suluhu ya sare ya 1-1. Ila gemu lile lilikuwa ni gemu la kwetu.
Kwa mlinyongewa tu.
Angalia kama lile goli lililofungwa lilikuwa ni goli halali. Na angalia kama yule mchezaji aliyemfanyia madhambi mchezaji wetu akatoa kadi ya njano, ilikuwa ni kadi nyekundu dhahiri kabisa. Lakini tunakuja kulipiza kisasi.
Kwa mnakuja kulipiza kisasi. Inawezekana kweli?
Kwa Mkapa atoke mtu.
Aliali alitoka.
Aliali ilikuwa ni kama bahati, naye alikuwa anafungwa tu.
Anaweza katembelea bahati hiyo ya Aliali ujue.
Hapana, hawezi. Yaani naamini kabisa haiwezi kajirudia.
Kwamba haiwezi ikajirudia mzee.
Tunaenda kuchukua pointi 3 na tunaenda kwa Bezuidada, anarudi tena huko, anakuja kwetu, tunampiga tena naye, tunaenda kwa Real tunamalizia.
Unaweza mzee.
Tunaweza vizuri sana.
Medeama atakufa ngapi kwa haraka haraka?
Medeama kwa haraka haraka atakufa 2-0.
Itawezekana. Una mshambuliaji she?
Mshambuliaji upo. Haina shida.
Nani wa kufunga magoli mawili?
Uzuri sisi ni timu ambayo kila mmoja anaweza kafunga. Sawa.
Sasa inabidi awepo mfungaji mmoja shehe. Si unajua kuna kila idara ina mchezaji wake.
Ndiyo ni kweli. Lakini kwa kikosi chetu tunajiweza, kila mchezaji anajiweza. Anaweza kaperform vizuri na akascore goli. Kwa hiyo hatuna shida. Kwa swala la striker, kweli striker ni swala ambalo bado lina changamoto.
Na dirisha dogo tayari imefunguliwa, vipi? Unalipi la kuzungumza kama shabiki wa Yanga ambaye unasikilizwa na watu wengi?
Kwa dirisha lilivyofunguliwa nadhani wameshaliona hilo. Kwa swala la striker, tunaamini ya kwamba wanaenda kufanya usajili mzuri, watatuletea striker ambaye ataperform kama alivyokuwa Mayele kipindi kile.